Ibra aliyekuwa msanii wa Harmonize chini ya rekodi lebo yake ya Konde Music Worldwide ameweza kushare kipande cha video kikimuonesha kuwa na kundi la watu saba na yeye akiwa ni mtu wa nane miongoni mwa watu wao saba. Huwa hapo inaonekana kabisa ni uongozi wake upya wa Ibra, maana sasa hivi ni msanii ambaye anajitegemea, hayupo tena chini ya rekodi lebo yoyote ile hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Hii imekuwa ni tofauti kidogo, maana tunafahamu hapa kati kuna mjadala ambao uliweza kuzuka kuhusiana na Ibra ili aweze kujiondoa chini ya rekodi lebo hii ya Konde Gang, alitakiwa atozwe fedha za Tanzania bilioni 1 ili kuwa msanii huru na kuendelea kufanya project zake nje ya rekodi lebo hiyo. Lakini kuna mengi ambayo Ibra aliweza kuja kulalamika katika mitandao ya kijamii na kuweza hata kuomba misaada kwa wadau wa muziki mbalimbali na mashabiki. Hivyo baraza na walezi wa wasanii hapa Tanzania, na maanisha BASATA, iliweza kuwaita Ibra pamoja na Harmonize katika ofisi zao ili kuweza kuiweka mambo sawa. Na baada ya muda tuliona Harmonize alikuja na kusema kuwa amemsamehe mdogo wake Ibra na hatuweza kumtoza pesa yoyote ile. Hatujui kama kuweza kutoa kweli hii au halitoa, hatuwezi kujua, lakini hiki ninachokiongea hapa ndo ambacho Harmonize kipindi kile ambacho waliweza kuitwa BASATA ndo kitu alichoweza kukiongea Harmonize baada ya kutoka katika mkutano waliokuwa wakiitwa na BASATA. Una mtazamo gani ndugu mtazamaji wa Varado Online TV? Maana tunafahamu mtu kama Mbosso pia na muda na yeye nafikiri ndio alitoka kabla ya Ibra kwenye record label, lakini hajaweza kuonesha kundi lake.